Hamasa ya leo. Binadamu ni kiumbe wa machaguo, yaani yeye ndiye anachagua nini afanye na nini asifanye. Kwa kuwa tumepewa njia mbili na utashi wa kufanya maamuzi, basi tunazimiliki pande zote mbili za shilingi, kwa maana ya kuwa sisi ni viumbe wenye kupata faida au hasara kutokana na maamuzi yetu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo kila unachokiona kwenye maisha yetu ni matokeo ambayo kwa namna fulani tumeyatengeneza au kuchangia kuyatengeneza sisi wenyewe. Mathalan, ukiwa unapenda sana kula na hufanyi mazoezi, hilo ni chaguo lako kwa kuwa na afya mbovu. Hali kadhalika vitu kama kufaulu bila kusoma, kufanikiwa bila kujiwekea akiba, kuvuna bila kupanda. Hakuna wa kulaumiwa zaidi yetu sisi wenyewe kwa sababu tunachagua kufanya tunayoyafanya. Inasikitisha sana mtu anapokujibu kuwa anajua kuwa anachofanya sio sahihi kwa kisingizio kuwa mbona wengi tu wanafanya. Sasa naamini hili, mjuzi ataendelea kuwa mjinga wa anayoyajua mpaka ayafanyie kazi, kwani hapo ndipo ataleta tofauti. Basi tengeneza umakini mkubwa ili kuepuka mabaya yote ambayo unaweza kuyaepuka. Na ninajua unajua kuwa unajua ninachokijua, unajua kuwa unaweza. Na kutakia mafanikio.